Inaonekana msanii kutoka nchini Tanzania ambaye anajulikana kama Kusah amekataa kuzunguka mbuyu na kutolea mapovu baadhi ya wasanii ambao wanaonekana ni wanafiki zaidi nchini Tanzania. Ameandika meseji fulani hapa na ni meseji ambayo imesheheni hisia za hali ya juu. Sasa baada ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika nchini Tanzania, na ikumbukwe ni uchaguzi ambao ulisheheni vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika nyuma pazia, ile hali ya wananchi kupigwa, kuumizwa na vile vile wengine kuuawa na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi. Kuna wasanii wengi ambao wametoa jumbe zao za pole kwa Tanzania, wengine pia wanatuma jumbe za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki wa wale ambao wameathirika na uchafuzi ambao umefanyika nchini Tanzania. Sasa inaonekana ni hali ambayo haijakaa vizuri na msanii huyu ambaye anajulikana kama Kusah. Ikumbukwe kwa wale ambao wanatuma risala za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki, ni kama wasanii wale ambao wanaaminika kuwa walikuwa na sapoti chama cha CCM na Rais Samia Suluhu Hassan, ni kama Diamond Platnumz, Jux, Nandy. Nikamwona Mwakinyo pia alitoa taarifa zake akiwaambia pole wale ambao wameathirika. Sasa Kusah ameandika ujumbe fulani hapa na nitausoma. Amesema hivi: pesa mbele, utu ukabaki nyuma, hata hamkukumbuka tena walipotutoa. Najua kuwa upande wao tulishindwa, basi tungekaa kimya. Kuandika RIP pekee yake haitoshi, maana walijua tu mtaandika acha waumie, acha waongee, wana haki. Walijua hamna siku mtaacha kuwa upande wao, lakini tumeshindwa hata kuwasamehe na kuwatetea kisa pesa na nafasi ambazo hatutadumu nazo milele. Moyo wangu unavuja damu kila nikisema nikae kimya, nafsi yangu inauma, ndugu zetu wamekufa kikatili sana. Sasa inaonekana ya kuwa Kusah hajafurahishwa na vile vitendo vya watu kuumizwa, watu kupigwa, na kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kuwatetea Watanzania, lakini waliamua kujitia hamnazo na kuamua kuchukua ofa ambazo zilikuwa zinatolewa na wanasiasa, na wanasiasa ndio tena wamerudi kuwaumiza Watanzania katika vurugu mechi uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 29 mwezi wa 10 nchini Tanzania. Sasa Kusah anasema kuwa wasanii hawa wamewafelisha wananchi ambao mara nyingi huwa wanawashabikia. Sasa huu ni ujumbe ambao umesheheni hisia babu kubwa, na ni ujumbe ambao umeleta kile ambacho tunachokita hisia mseto miongoni mwa mashabiki wa msanii huyu ambaye anajulikana kama Kusah. Sasa kuna wengi ambao wanasema kuwa Kusah yuko sawa zaidi kusema kuwa wasanii kutoka nchini Tanzania ni wanafiki na vile vile wamewa let down baadhi ya mashabiki wao kwa kushindwa kuwasemezea ama kuongea kuhusu maovu ambayo yanafanyika nchini Tanzania. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare, alafu baadaye utaniambia unajihisije kutokana na huu ujumbe ambao umeandikwa na Kusah kwenye mitandao ya kijamii, akijaribu kuwachamba baadhi ya wasanii ambao wanaonekana ni wanafiki kupitiliza. Wao wanaandika tu RIP na vile vile kuhubiri kile ambacho tunachokita amani bila kutendea wananchi haki. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na vile vile kushare.